Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo katika kijiwe moja, kijiwe bomba mbili, maeneo ya Kivule, kujua mashabiki wa Simba wanatazama nini kuelekea mchezo unaokuja dhidi ya USM Gendarmerie, ambao mchezo wa shirikisho hatua makundi, mchezo ambao unaenda kuipa heshima Simba ama kuitangaza Tanzania kwa mara nyingine katika michuano ya kimataifa. Habari yako brother?
Safi bro, vipi?
Kwema?
Kama kawaida, kama kawaida.
Naona bomba mbili kumetayari.
Ndio kawaida yetu, kawaida yetu sisi mabingwa wa nchi.
Mabingwa Tunacheza.
Mabingwa ndio kama kawaida yetu. Leo tuko lingoni kama kawaida na leo mapema mtu anakuza goli mbili.
Mambo vipi?
Wa sheria kali tu.
Shabiki wa mnyama.
Mnyama Simba kindakindaki, nimetoka utoponi, nimekuja kwa mnyama mtola kimataifa. Uhakika.
Tokaje sasa?
Kilichonitoa utopolo. Kwanza watu wanabebwa. Yaani watu wanabebwa tu, watu wanaona, watu wanabebwa. Si hatufagilii kama hivyo. Tunataka mpira uchezwe. Mpira wa Simba wanaocheza mpira wanacheza mwingi. Pale watoto, oya, mimi ile jana ndio sina hela. Nilichukua goli la Sako, nikaenda NMB, nikapewa hela kwa goli la Sako. Nikasema oya maafisa, mimi hapa nipo sielewi. Nikasema brother, kachukua ni goli la Sako. Nikaenda kwa diwani, nikachukua hela benki NMB. Kwacha kwacha mzigo umeingia. Hadi leo navimba, nikanunua uuzi na Yanga nimeondoka jana alfajiri, asubuhi na mapema, nilivyolala nilivyoamka, nikasema mimi sio chizi.
Mpaka lini Yanga? Una vibe sana.
Wa, mzuka hapa kwenyewe bado, hapo saa 1 ndio haijafika. Fika mimi sielewi.
Simba ilikuwa moyoni.
Wa, Simba iko vibe kitambo sana.
Ilikuwa moyoni.
Wa, kilichonifanya mimi nikawa Yanga. Babu. Kuna mjukuu wake alienda kwa faza yake. Faza kaenda kwa faza akakuta nini? Watu nini? Kakuta kule Simba tupo, akawa Simba. Akasema, babu, mbona hivi? Kasema mtoto asije nyumbani kwa sababu yeye ni Simba. Nikasema mimi nitaondoka, nitakuwa na maisha yangu. Nitaondoka Yanga. Nikaa hivi, nikacheza cheza. Life ikaniendea. Nikasema mimi siwezi nitaotopoa hata siku moja.
Uende Simba.
Nikawa bora niende Simba.
Upate raha.
Biriani, bila sambusa, full kachori mix tomato, kachumbari, pilipili, mazagazaga yote. Watu naishi pale pale. Oya, utopolo. Wanazindua kina mama Jesi, hatufagilii kina Kabwili. Si hatufagilii, hatufagilii. Tunataka mpira uchezwe, piga mwingi, play game. Tunacheza mpira mwingi.
Nyonge sana.
Sio kinyonge.
Kumeza watu wa Simba,
kumeza. Kumeza hata siku moja.
Unaona una ya kusema?
Ya kusema nao mengi.
Tuambie, tuambie.
Kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu hasa bana kufika siku ya leo. Simba ni klabu kubwa, Yanga ni klabu kubwa hasa bana. Kwa hiyo tuna mengi ya kuongea kama tu labda kwa support wenzetu hasa bana. Kuna baada ya haya kwa wameenda kimataifa wakacheze, wakaperform, warudi kwenye ligi. Tunaendelea kwenye ligi, Yanga bado tunabaki Yanga. Chukua nasubiri Mtibwa tupige point 3 baki na point 8. Hasa bana tunafanana timu, tunaanza mzunguko wa pili, aende kimataifa. Tunataka kila la heri.
Natamba wanakutambia sana.
Ni wakati wao kutamba.
Wanakutambia sana. Anasema nyinyi si lolote si chochote.
Hapana, mimi sio hawezi kunitambia. Sasa wajitambia wenyewe. Hasa bana, kwa sababu ni fungi.
Tangaza nchi.
Sio kutangaza nchi ni sawa, sawa. Nilikuwa natangaza ndio maana nikasema hivi, tunawasupport kwa sababu wanatangaza nchi, sawa. Ila kibongobongo ni kurudi ndani, ndio nitambii, sawa.
Nisumbui.
Bado nisumbui.
Mchonga mwenyewe.
Miaka 4 amechukua kombe, ameenda kimataifa amefunga Yanga. Waulize wenyewe. Kwani hao nisumbui? Kama Yanga kuwa Yanga, anabaki Simba kuwa Simba. Hiyo sema kwamba labda leo anatakia kila la heri. Waende huko nje, hasa bana wakashinde, warudi Bongo, tukutane mzunguko wa pili. Basi ila sisi mwakani tutakuja tena. Msimu wetu sisi mwakani tunaenda kimataifa, tutakuja tena. Mimi naomba Konde Boy kila ajabu.
Bwana shukrani ndugu yangu, umetisha.
Umetia mabili
Monki mwenye masharubu, mnyama aliyetimia, mwenye nguvu zote na nguruma hapa.
Mpo ugenini?
Yes, tuko ugenini.
Tegemea goli 5 zile za mifumo nayo iliyopita.
Leo watakachokipata wale Gendarmerie watajuta kuzaliwa kwa nini waliamua kushiriki kwenye mchezo huo wa miguu. Manake kipigo watakachokutana nacho na Simba Sports Club mnyama kutoka Tanzania.
Tunajiamini nini?
Tunajiamini kwa sababu tunajua mpira.
Alafu pia vitendea kazi tunavyo. Vitendea kazi maana yake ni wachezaji tunao. Sasa kwa nini sasa
Pape Ousmane Sakho?
Tunaye Pape Ousmane Sakho, tunaye Peter Banda, tunaye Jonas Gerald Mkude, Mtanzania huyu mzao huyu. Ninaye Zimbwe Jayala, Mohamed Hussein Junior. Sasa kwa nini msitambe? Kwa nini?
Israel Mwenda.
Mna Israel Patrick Mwenda. Mna Joshua Onyango. Sasa kwa nini jamani?
Nini una chama?
Nakufa. Tano.
Mechi ya mwisho alimpiga mtu goli 7.
Mechi ya mwisho alimpiga goli 7. Mechi ya pili tena Marudio kapiga 3 hapo. Kwa hiyo hana jipya yule. Hana jipya. Na mimi naamini huko aliko wamesharoa tayari tushafunga hapo uwanja. Umeshaisha. Nakwambiaje? Naingia Niger, utafikiri nenda Dodoma hapo. Yaani Niger kwangu mimi kama Dodoma hapo. Kwa sababu wale watu nawajua, tunajuana. Na wenyewe pia wanajua kuwa Simba Afrika ni klabu bora kongwe ya kuigwa ya mifano. Inayo sio kama Babla. Kwa nini mstambe? Babla ana akili timamu yule. Msomi mzuri, mtoto mzuri sio anayo. Sasa kwa nini sasa?
Anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi kama Mama Samia Suluhu Hassan.
Hii inakupa jeuri gani?
Anapiga mwingi kama Mama Samia Suluhu Hassan.
Barbara Gonzalez.
Barbara Gonzalez.
Tuma salamu basi kwa mtani. Hii ndio nini mtani?
Hawa mashabiki hawa wa Lialia FC hawa nawakaribisha sana leo. Kwa wingi, angalia burudani. Angalia burudani. Kwanza ile jana nilivyoamka tu asubuhi na kuja hapa kijiweni, ananifuata ndugu yangu mmoja, ananiambia blaza, mimi ni Yanga Lialia, lakini kwa furaha ulionayo kakaangu, kwa furaha ulionayo ndugu yangu, naomba chonde chonde ndugu yangu, tafadhali sana niungane na wewe kwa hiyo furaha ulionayo, na mimi niwe na furaha kama wewe, ninenepe kama wewe. Nikamwambia karibu, karibu, milango ni mipana, karibu, karibu, milango ipo, nafasi zipo. Simba Sports Club, nguvu moja, one team, one dream. Njoo ungane na sisi.
Bwana kwema sana, safi bwana.